Na kwa kuanza kile tulichokuandalia ni kwamba hali ya tahadhari ya usalama wa hali ya juu imewekwa nchini Bangladesh wakati polisi na wanafunzi wakiendelea kukabiliana vikali nchini humo katika maandamano yaliyoanzishwa kupinga mfumo tata wa ajira. Mji mkuu wa nchi hiyo Dhaka uko katika hali ya hatari ya kukatika kwa mawasiliano ya mitandao huku upatikanaji wa huduma za simu pia ukishuka. Zaidi na Esther Luambano.
Serikali ya Bangladesh imekuwa ikijaribu kuzima maandamano hayo ambapo jana Alhamis ilikata mawasiliano ya simu nchini humo ili kujaribu kupunguza kasi ya wanafunzi. Hata hivyo, kwa mujibu wa shirika la habari la AFP, hali imeendelea kuwa mbaya zaidi, huku taarifa za hospitali zikisema kuwa jumla ya watu 32 wamefariki wakati wa maandamano hayo. Lakini idhaa ya Kibengali ya BBC mpaka jana ilithibitisha vifo vya watu 19, huku vifo 13 kati ya hivyo vikitokea siku ya jana Alhamis. Miongoni mwa waliouawa ni mwandishi wa habari kutoka shirika la habari la Dhaka Times. Wanafunzi hao wamekuwa wakiandamana kutaka kubadilishwa kwa mfumo wenye utata wa ajira unaoweka theluthi moja ya kazi za sekta ya umma kwa ndugu wa maveterani wa vita ya uhuru wa nchi hiyo kutoka Pakistan mwaka 1971. Wanadai kuwa mfumo huo ni wa kibaguzi na kwamba wanataka ajira ziwe zinazingatia sifa za mwombaji. Ghasia hizo za jana pia zimesababisha kuvamiwa na waandamanaji kituo cha utangazaji cha serikali BTV na kuharibu samani, kuvunja madirisha na taa pamoja na kuchoma moto baadhi ya maeneo.
Naam, ni taarifa yake Esther Luambano.